Katika hivyo vibali wanavyotoa kwa ajili ya hizo bonanza, athari kubwa sana. Watoto wanakaa mpaka saa 8 za usiku wakiwa wadogo wadogo, mpaka wengine watoto wamekuwa majambazi. Kama mnakumbuka afsa, kuna kipindi fulani pale Ipuli watoto wadogo walikuwa wanatembea na mapanga. Athari yake imeanzia hapo, kwa sababu watoto ndio wanakaa muda mrefu. Sisi pendekezo letu, kama inawezekana, kwani serikali inapata hela kwa hizo tu, kama ni mchezo wa halali hivi, kwa nini watu wafungiwe kwenye kasehemu ndio wanacheza? Kama ni halali, ni mchezo ambao hauna shida, mbona mpira tunauona watu wako hadharani wanacheza? Sasa kwa nini ifike mahali tuishauri serikali yetu, kwani kucheza kamari, alafu kibaya zaidi huo mchezo ni mchezo, huo bonanza ni sasa hata kama tunafaidika, maadili yanabomoka, watoto wetu wanakuwa wezi. Sasa kwa nini zisipigwe tu marufuku? Kwani pesa tunaingiza kwenye nani? Kwenye bonanza tu jamani. Fikeni mahala tuishauri serikali yetu kwamba kuna hela zingine zinazoingia ni haramu, tuachane nazo kwa sababu zinasababisha watoto wetu wewe wabaya. Kwa kweli hawa tutawasingizia hawa, wana mambo yao ya kufanya kulinda usalama, kwamba sehemu ile wamejifungia huko salama, si wanacheza. Matukio yanayotokea mle, hawa hawana habari, na wakivamia, wakipewa taarifa kwamba sehemu fulani kunafanyika hilo, watakuja watawachukua wale watu, kama anavyosema mwalimu wangu, kesho kesho kutwa mnaona hapo mtaani, kama ambavyo juzi yule kijana ambaye alikuwa anamfanyia mchezo yule mtoto mpaka akatapika, wananchi walifika. Mama mmoja nilimsikia akireact kwamba kwa nini msiwache basi hata tukampiga hata kidogo, na sisi nafsi zetu zinanii ziwalau zione kama na sisi tumechukua hatua. Askari wakamchukua wakaondoka naye. Kwa kuna mambo mengine inabidi tuyatoe. Sisi Waislamu tunaambiwa ukiliona jambo linalochukiza liondolewe kwa mkono kwanza, lakini liondolewe kwa kukasirika, yaani ukasirika, uonekane umekasirika. Sasa haya mambo yanafanyika, tunacheka, tunaona ya kawaida, yakipelekwa kwenye vyombo vya sheria, mtu siku 2 ameachiwa. Matokeo yake ni haya. Haya ni mazao ya kuona alafu tusikasirike, ya kuona tusichukue hatua. Hatua zinachukuliwa na serikali na vyombo vyake vya dola. Mimi naomba haya ya mabonanza ikibidi yaondolewe. Wallahi billahi, uovu mkubwa umetokea Tanzania kwa ajili ya hayo mabonanza. Watoto wamekuwa wezi kwa hayo mabonanza. Watoto kwa sababu hawezi kucheza kamari ile bila kuwa na pesa. Kwa hiyo anatoka anakwenda anafanya madhila huko mtaani, anaiba, anafanyaje, anakuja anakaa mle kutwa nzima. Kuna haja ya kuyatoa. Tuna vyanzo vingi vya pesa, vingi sana tunavyo. Vingine inafika mahala unabidi unyamaze tu, kwa sababu kuna vyanzo vingine vya pesa vingi vinakauli vinakaa havikusanyi. Sasa ndio tutakusanya kwa kamari ndio tupate nani sisi walipe mishahara walimu wetu. Ifike mahala tuwaambie tu jamani, haya hayatufai. Kwanza sio yetu, sio utamaduni wetu. Nimezungumzia utamaduni hapa. Utamaduni wa Tanzania sio kucheza kamari. Sisi tumekuwa tumeona watu wakati wadogo, baba ukicheza kamari ukionekana na hela utachapwa sana. Lakini sasa imekuwa ni kitu cha kawaida, mtoto anaweza akatoa tena wakati mwingine akatoa na hela akacheza kamari. Jamani, kamari ni jambo baya. Sisi katika dini ni jambo halifai kabisa kamari. Na leseni bwana, leseni nimeshaambiwa ni wacheza wa miaka 18. Hata kama na miaka 18 ni haramu, akafanye kazi. Muda wote wanacheza kamari vijana wetu, hawana muda wa kufanya kazi. Masika imepiga, mvua imenyesha nzuri, vijana wako kwenye kamari, ndio sawa sawa.